Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu. Karibu sana katika nafasi hii ambayo Mungu ametupa tena wakati kama huu tuweze kutafakari neno lake, tuweze kujifunza mafundisho ya neno la Mungu. Na leo tunaendelea na ile mada ambayo nilikuwa nimeanza kwa utangulizi katika somo lililopita juu ya kanuni za kutafsiri maandiko matakatifu, kanuni za kutafsiri maandiko matakatifu au Bible Interpretation Principles. Kwa hiyo katika utangulizi nilisema kwamba jambo la msingi la kuangalia katika kufanya mafafanuzi, cha kwanza ambacho unatakiwa ujue unaposoma maandiko matakatifu, ujue kwamba maudhui yake katika hilo fungu yalikuwa nini. Mwandishi alikusudia wasikilizaji aliowaandikia waweze kupata ujumbe gani. Kama unapoandika ujumbe kwa mtu, unamwandikia mtu message au barua, unatarajia aelewe kwa kadiri vile ulivyo maanisha wewe. Kama hataelewa kwa ufahamu wake, maana yake mtakuwa mmepishana. Kama angekuwa ni katika mahusiano kama ni mtu ambaye katika mahusiano naye, anaweza akareact akapanic akasema, kwa nini umeniandikia message kama hii? Kwa nini umeniandikia barua kama hii? Kwa sababu ameelewa tofauti na vile ulivyomaanisha. Utakuwa na kazi ya ziada kumwambia, oh sorry, sikumaanisha hivyo, hapo nimemaanisha hivi na si hivyo ambavyo umeelewa. Kwa hiyo maana yake msomaji anatakiwa aelewe kadiri yule mwandishi alivyomaanisha. Ukielewa tofauti, maana yake hujapata ujumbe uliokusudiwa. Kwa hiyo katika kusoma maandiko matakatifu pia lazima uzingatie mwandishi aliandika alikusudia nini. Kwa hiyo tunaposoma maandiko matakatifu lazima kwanza tujue maudhui, tujue context katika hiyo passage ilikuwa nini ya mwandishi. Kwa hiyo kama nilivyosema katika ile hatua ya kwanza kwamba mafafanuzi lazima yazingatie dhamira na maana ya mwandishi. Kwamba uangalie mazingira ya kihistoria ya mwandishi, lazima uangalie culture, utamaduni wa wakati huo, lazima uangalie uwe na taarifa zinazohusiana na hali ya wakati. Ndio maana tunazozungumza, kwa mfano tunataka kuzungumza tunasoma habari za Amos, anazungumza juu ya ufisadi, tunaangalia hali ya kisiasa ya taifa la Israel wakati huo ilikuwaje, wakati Amos anafanya unabii. Unaangalia hali ya kihistoria, hali ya kiuchumi ya taifa la Israel wakati huo ilikuwaje, hali ya kisiasa ilikuwaje, na hali ya kidini kwa taifa la Israel ilikuwaje wakati huo. Then unaingia katika context sasa kuangalia kwenye ile passage uliyosoma, kuna nini ambacho kimeandikwa pale. Kwa hiyo naomba kabla hatujaendelea, baada ya kutoa huu utangulizi, naomba kwanza tuweze kumshukuru Mungu, alafu tutaweza kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kutukuza Mungu Mfalme, Bwana wetu wa majeshi. Tunasema asante kwa ajili ya nafasi na kibali hiki ambacho umetupa tena siku hii ya leo kuweza kutafakari neno lako Bwana, kuweza kujifunza na kupata maarifa juu ya neno lako Bwana. Asante Jehova kwa sababu tunajua Roho yako Mtakatifu atakwenda kuwa pamoja nasi, aliye mwalimu mwema akapate kutufundisha sasa na tutakapomaliza. Katika jina la Yesu Kristo tunakualika wewe na kufukuza kila aina ya hila za shetani ambazo zinataka kufunga ufahamu wa watu wako wasiweze kuelewa, ili wasiweze kufunguliwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Naam, kwa hiyo kama nilivyosema katika utangulizi kwamba ni muhimu kujifunza juu ya kanuni za kutafsiri maandiko matakatifu ili kutusaidia kuepusha upotoshaji, kwa sababu yamekuwepo mafundisho Potofu, lakini yanayojenga msingi wake katika maandiko matakatifu, kwa sababu ya jinsi ya kutafsiri isivyo sahihi, tofauti na ujumbe uliopo katika fungu hilo. Mtu anatafsiri kwa interest zake, ndio utasikia kwamba mimi naelewa hivi katika somo hili hapa, Mungu amemaanisha hivi, lakini sivyo. Hiyo ni utafsiri yake yeye. Na kama nilivyosema kwamba maandiko matakatifu au Biblia, it's a divine book and a human book. A divine book and a human book. Maana yake yako maandiko katika Biblia ambayo ni maneno ya kiuvuvio, ni maneno ya Mungu, lakini yako maneno ambayo ni maneno ya waandishi, ni maneno ya watu. Kwa hiyo haya yote lazima ujue jinsi gani ya kuweza kuyatafsiri, ujue jinsi gani au mwandishi alikusudia nini, au kama ni maandishi ya kiuvuvio, maandishi ambayo maneno ambayo ni ya Mungu, lazima ujue kwamba Mungu alikuwa na ujumbe gani kwa watu wale wakati huo, na ana ujumbe gani katika ujumbe ule sisi tunapata nini katika huo ujumbe, kanisa linajifunza nini. Na leo nitakwenda kufundisha kanuni moja tu. Nataka kuzungumza juu ya kanuni moja ambayo tunasema acha Biblia ijitafsiri yenyewe. Acha Biblia ijitafsiri. Ruhusu andiko litafsiri andiko. Use the Bible to interpret itself. Maana yake nini? Hapa tunasema kwamba usitumie maneno yako kutafsiri maandiko. Usiweke maarifa yako, ujuzi wako katika kutafsiri andiko. Na kwa sababu watu wanataka kutumia maneno yao au fahamu zao au maarifa yao kutafsiri maandiko, ndipo unaona kwamba kuna vifungu ambavyo tunasema mtu anasoma anasema fungu hili linanichanganya. Kwamba hapa naona kwamba sometime kama kuna wakati Biblia inajipinga, labda kuna contradiction katika maandiko matakatifu. But the truth is there's no contradiction in the Bible. The Bible is a holy book, is a true book, is a word of God. Yeah? So the Bible cannot contradict itself. There's no contradiction in the Bible. Yeah? And how utapata kujua kwamba there's no contradiction? Utapata kujua na utapata kuondokana na Bible contradiction kwa kutumia law of uncontradiction. Law of non-contradiction. Law of non-contradiction tunasema ni kwa sababu Biblia yenyewe inayo majibu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusoma kifungu hiki na kifungu kingine ili uweze kupata majibu. Majibu yapo katika maandiko matakatifu ya hilo unalofikiri kwamba ni gumu, unatakiwa usome katika maandiko uweze kupata jibu lake. Lakini ukilitafuta mahali pengine hakuna jibu, huwezi kupata majibu mahali pengine. Ni katika neno la Mungu ndipo yako majibu, ni katika maandiko matakatifu ndiyo yako majibu, na sio katika labda falsafa ya nani au theolojia ya mtu fulani, jinsi gani mtu ufahamu wake ameweza kutafsiri ya hilo neno na kupata tafsiri. Hapana, bali ni katika maandiko matakatifu. Kama huyo mtu ameweza kutafsiri hilo andiko, lazima awe ametumia vifungu vya maandiko matakatifu. Kwa hiyo ni katika maandiko matakatifu yako majibu ya kila kitu. Kwa hiyo unapotafsiri maandiko matakatifu, kuna neno gumu unalolisoma, kuna fundisho ambalo ni gumu ambalo unalisoma. Kwa mfano ukisoma katika waraka wa Waebrania, waraka kwa Waebrania ile sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 6, anasema kuna maneno pale anasema wakaanguka baada ya hayo. Kuna watu kwamba watu ambao walikuwa katika imani wakaanguka. Anasema haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu. Sasa mtu akisoma fungu kama hili anaona kwamba hii kwamba watu hawawezi kutubu. Kwa nini watu hawawezi? Watu waliokuwa katika imani wakianguka hawawezi kutubu. Na nafasi ya toba ipo, na kwamba Mungu anaweza kusamehe. Sasa hili ni fungu ambalo mtu anaweza kusoma akaona kwamba kuna ukakasi, lakini yako majibu katika maandiko matakatifu hayo hayo ya fungu hilo. Kwa hiyo katika hatua hii au kanuni hii ambayo nimesema kanuni hii namba 3 kwamba tumia Biblia kutafsiri Biblia. Tumia andiko kutafsiri andiko. Ukisoma andiko hili, unahitaji tafsiri ya andiko hili, tumia andiko. Soma maandiko mengine yanayozungumza juu ya jambo hilo ulilosoma katika hilo andiko. Unaweza kutaka kutafsiri andiko katika Agano la Kale na hulielewi. Nenda katika Agano Jipya. Ukisoma katika Agano Jipya utapata majibu ya Agano la Kale, kwa sababu tunasema Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Kwa hiyo mambo yale ambayo ni kivuli ambayo yalifunuliwa katika Agano la Kale yamefunuliwa katika Agano Jipya. Kwa hiyo ukisoma Agano Jipya unaweza kupata ufunuo juu ya mambo ya Agano la Kale. Kwa mfano, liko jambo ambalo ni mada kubwa ambayo watu wengi wanazungumza na pengine hakuna majibu na ufahamu wa kutosha miongoni mwa wengi. Majibu ya kibiblia, majibu ya kimaandiko. Kwa mfano, kuzimu ni wapi? Peponi ni wapi? Jehanam ni wapi? Mbinguni ni wapi? Yeah. Maandiko yanasema Yesu akashuka kuzimu, akahubiri kuzimu. Ukisoma katika Ufunuo anasema Ufunuo sura ile ya Ufunuo sura ya 20, Ufunuo sura ya 20, hebu tusome Ufunuo sura ya 20, Ufunuo sura ya 20 mstari ule wa 12. Naweza kusoma mstari wa 12. Ufunuo sura ya 20, tusome mstari wa 12 tusome, au tuanze mstari wa 11. Anasema, kisha nikaona kiti cheupe, nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yao. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa lile la moto. Sasa hapa anasema bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Kwa hiyo mauti na kuzimu zilikuwa na watu, zinameza watu. Ukisoma katika Agano la Kale unakutana na visa vingi. Unakutana na kisa kimoja cha Samueli ambaye alikuwa amemezwa na mauti na baadaye anarudishwa na yule mchawi. Hivyo ni moja ya vitu ambavyo vinakupa tafakari juu ya kutafakari juu ya wapi ni kuzimu, wapi ni mbinguni, Wapi ni peponi? Wapi ni kifungoni? Ukisoma katika ile Mathayo sura ya 28, anazungumza juu ya Yesu kushuka kuzimu akawahubiri waliokuwa kifungoni. Kifungoni ni wapi? Na anasema akamnyang'anya shetani funguo. Kwamba tunaamini kwamba Yesu alimnyang'anya shetani funguo za kuzimu na kwamba yeye sasa ndo anazo. Kwa hiyo kabla ya pale, maana yake shetani alikuwa na zile funguo za kuzimu. Kwa shetani ndiyo aliyekuwa anamiliki watu wakifa, shetani ndio alikuwa na control, si ndio? Au sio mada yangu. Mada yangu ni kukupa changamoto tu, kukupa namna mambo ambayo unaweza ukajifunza. Sina maana ya sitaki kutoa tafsiri hiyo leo. Labda kama ukitaka unaweza kwenye comment yako ukaniuliza na ninaweza kukujibu na kukufundisha juu ya hilo pia. Lakini hapa nakupa maswali ya kujiuliza na ili uweze kujua vitu gani ambavyo vinaweza kuwa vinakutatiza, lakini majibu yote yako katika maandiko matakatifu. Kama unasoma katika Agano la Kale, unaweza kusoma katika Agano Jipya ukapata majibu ya kila kitu. Kwa hiyo kuna passage fulani ambazo kadhaa ambazo ninaweza kukupa ukaweza kuzipitia, ambazo tunasema ni difficult passages in the Bible, ambazo kwa hali ya kawaida watu wanakuwa na kushindwa kuelewa, kuna kama hali ya kuchanganyikiwa kuzielewa, na kuona kwamba Biblia labda inajipinga au Biblia labda kuna maneno ambayo labda yalikuwa yale maneno yalikuwa ni ya zamani. Sasa hivi mtu anaweza kusoma andiko kwa sababu haelewi akasema neno hili, kwa sababu kumbuka yapo maandiko ambayo ni ya kihistoria, ambayo yalizungumzwa au yalitendeka katika wakati fulani wa historia, yakatendeka pale yakaisha pale. Kwa mfano Elisha alikuwa anatembea, vijana fulani wakamuona, wakawa wanamtania, wanamwambia wewe mwenye upaa paa, wewe mwenye upaa paa. Akageuka akawalaani, si ndio? Unaweza kusema nini juu ya hiyo passage? Vijana wanamtania tu, mwenye upaa paa, pengine alikuwa na kipara. Sasa hatujui kipara kile kilikuwa ni kipara gani. Kilikuwa ni kipara chake cha kawaida kwa sababu Biblia haijasema, au ni kipara ambacho alinyoa labda baada ya kuwa anamwombolezea Elia. Pengine alinyoa baada ya ule msiba wa Elia, pengine baada ya Elia kuondoka, sio msiba kwa sababu Elia alikuwa hakufa, alipaa. Basi pengine alikuwa anaomboleza kuondoka kwa Elia, pengine alinyoa, au ilikuwa ni kipara chake cha kila siku, hiyo haijasemwa. Lakini ile tukio la wale kumtania na kuwalaani, unasoma nini? Sasa lazima usome vifungu vinavyotangulia na usome vifungu vinavyofuata ili uweze kupata kujua context ni nini katika hiyo passage. Ukisoma katika Injili ya Marko sura ya 13 mstari wa 32, Marko sura ya 13 mstari wa 32, Yesu anazungumza juu ya siku ya hukumu. Anasema siku hiyo hakuna mtu anayejua hiyo siku ya kuja. Anasema hakuna anayejua hiyo siku. Anasema hata mwana haijui. Tusome neno hili kwanza ili uweze kuelewa nasema nini. Marko sura ya 13 mstari wa 32. Marko 13:32 anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Yesu ambaye ni Mungu, hiyo siku haijui. Habari ya siku ile anasema hata mwana haijui. Sasa Unaweza kusema maana yake nini katika kifungu hiki? Kama hata mwana hajui. Lakini kwa habari ya Mungu anasema isipokuwa Baba, kwamba Mungu ndio anayejua. Lakini sasa unajiuliza kama huyu Yesu anayesema katika Injili ya Yohana, sasa yeye ni mwana, anasema yeye mwana hajui, ambaye Yesu hajui, si ndio? Isipokuwa Baba. Lakini huyu Yesu ndiye huyu tunayesoma habari zake katika kitabu cha Mwanzo, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Kwa maneno haya ya Injili ya Yohana kwamba Yesu alikuwapo hapo mwanzo na kwamba yeye ndiye alifanya kila kitu, na anasema neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo maana yake ndio maana katika Ungamo la Augustino anazungumza kwamba, akizungumza juu ya unapotafakari juu ya fungu hili, Augustino anasema in the form of God all things were made by him. Katika ule mstari wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. So katika suala la uungu Yesu ni Mungu na yeye ndiye alifanya kila kitu. But in the form of servant, he didn't come to do his will but the will of him who sent him. Katika Yohana sura ya 6 mstari wa 38. Sura ya 6 mstari wa 38 anasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Kwa hiyo Yesu alikuja kuyafanya mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yake. Kwa hiyo kwa habari ya uungu Yesu ni Mungu, lakini kwa mujibu wa Yohana sura ya 3. Lakini kwa habari ya utumishi hapa anasema sikuja kuyafanya mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Lakini in the form of God as the Father has life in himself, so he gave the Son also to have life in himself. John chapter 5 verse 26. Kwamba katika habari ya Baba, ya Mungu Baba, anasema kwa sababu Mungu Baba yeye ana uzima, naye alimpa huo uzima mwanaye. Sura ya 5 mstari ule wa 26 anasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa hiyo Augustino anaona kwamba habari ya kwamba Yesu hajui siku wala saa, anajaribu kufafanua kwamba huyu Yesu katika habari ya uungu yeye ni Mungu kweli, kwa sababu Yohana ametuthibitishia. Sasa anatupa andiko kwamba tunajibu sasa, tunajibu hapa, tunajaribu kujibu andiko hili la Marko sura ya 13 mstari wa 32 kwamba hakuna anayejua siku ile isipokuwa Baba, wala malaika wa mbinguni hawajui. Lakini Yesu ni Mungu, inakuwaje asijue? Ndio tunaona kwamba ala, kwa habari ndio sasa hapa tunapata maandiko haya yanayojibu lile andiko. Maana yake hatutumii maneno yetu kuweza kujibu andiko hili, lakini sasa unatakiwa kujifunza kwamba nini maana ya Yesu alisema, kwa sababu maneno haya tuliyosoma, nimekupa maneno machache tu ya Augustino anavyojaribu kukupa maneno, lakini unaweza ukasoma pia katika Mathayo sura ya 26 mstari wa 8, Anazungumza Mathayo 26 mstari wa 38, anazungumza juu ya mateso ya Yesu kwamba Yesu kuonyesha kwamba katika hali yake ya utumishi wa binadamu alipata mateso, alihisi huzuni, alihisi maumivu kama binadamu wengine, kama binadamu wa kawaida, mpaka anasema kwamba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa hiyo hii inathibitisha au kuonyesha, kueleza hali yake ya kibinadamu kwamba alikuwa ni binadamu wa kawaida na mwenye hisia za kawaida kama binadamu wengine. Ndio maana alihisi maumivu, alipata maumivu yale mpaka anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini ukisoma katika sura ya 5 mstari wa 20 pia anasema huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Sura ile ya 5 ya Yohana, Yohana sura ya 5 mstari ule wa 20, anasema kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Kwa hiyo Mungu atamuonyesha mwana kazi kubwa, kazi kubwa kuliko hizo atamuonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Tunajaribu kujibu andiko la Marko 13:32 kwamba hiyo siku ile siku ile hata mwana wa Adamu haijui, hata malaika hawajui isipokuwa Baba.